Hebu njoo tuongee.
Nakusikiliza Biteki.
Joy, naomba uniombee msamaha kwa Dii. Asubuhi nimemkosea. Na mimi sitaki kumkwaza mume wangu kwa kweli.
Biteki, wewe mdomo si unao? Kwa nini usiombe mwenyewe huo msamaha?
Wewe nakusikiliza zaidi Joy. Naogopa hata kumwingia kwa kweli.
Yaani bibi unatutesa sana kiukweli. Hujui tu. Hebu badilika jamani. Utulivu wako hadi Vai awepo. Sisi wengine hatuwezi ukali.
Ndio hivyo Joy, niombee msamaha. Hey.
Shem vipi?
Poa poa. Sasa ni hivi. Kuna swala nataka nikwambie kabla tujaenda hospitali.
Kuna nini tena jamani? Mbona mambo yaliyojua haya?
Nakusikiliza shemeji.
Unajua nimenunua hisa halisi kwa 60%. Hivyo basi nakutegemea usimamie kwa asilimia kubwa.
Kampuni ya kina Feti?
Yeah, ni hiyo hiyo. Usiniulize kwa nini. Mimi nipo nje hapo nakusubiria tuende hospitali.
Kampuni ya kina Feti naisimamia mimi.
Sirudii tena, takuwa mpole. Hata Vai msimuite jamani.
Mimi nataka nione kwanza hayo matendo yako ya upole.
Yaani Dii leo amekuwa mkali hadi nimeogopa.
Kwa hiyo hadi uonyeshwe ukali ndio unakuwa hivyo. Badilika bibi. He.
Ashi. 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 Oh. Kaenda wapi sasa huyu mtu jamani?
Mbona shida hii? Kweli Ashi unaondoka hata uagi. Maisha gani haya? Umebadilika sana kiukweli. Sio Ashi ninayemjua.
Karibuni jamani. Ashi, pole. Nasikia unaumwa.
Nimeshapata matibabu lakini.
Pole.
Asante.
Sasa unakwenda kumuoa Joy. Naomba mpendane na mheshimiane. Mmeshapata baraka zangu zote. Bi, ushirikiane na shemeji yako. Na wewe uoe soon na kuombea.
Setebe mzima?
Maisha magumu huku. Yaani sijui mnitumie nauli nije.
Sawa, takupigia baadaye.
Mbona kama haupo sawa?
Niko sawa tu, takupigia baadaye.
Usishangae sana. Shukuru kwa kukubali. Na nguvu imetumika sana.
Da, huwezi amini. Kwanza nimeshtuka mpaka nikaogopa.
Ndo ameshakubariki wewe. Hanaga shida sana kimkubali mtu. Maana leo asubuhi nilimwashia moto sana.
Jambo jema. Muhimu ndoa yetu ipate baraka tu.
Joy hatuamini kabisa nakwambia. Hataanza kucheka kwanza. Lakini unajua nini? Kuna muda lazima tutumie nguvu. Ndio maana wanasema punda haendi bila viboko. Angetuchezea sana huyu bibi.
Ila sasa na nyinyi mnatakiwa muende naye taratibu. Unajua tena uzee ule.
Humjui vizuri Biteki wewe.
Mm.
Jishaenda ile.
Oya, unachotaka kwenda kukifanya mwanangu sio kizuri. Mturudi babu.
Rio, sihitaji ushauri wa mtu yoyote yule. Naomba uniache nikajiridhishe. Nimalizane na hili afu nifuate la mdogo wangu.
Sasa mwanangu, ukienda kufanya hivyo, unahisi Joy atakupenda au unazidisha chuki mzee wangu?
Pote ya pote Rio. Nimechoka. Nimechoka.
Asemi siwezi kuwa bendera.
Stay. Leo utoki salama hapa. Walai na kuwapia, umezoea sana watu wewe.
We kinda tu. Huwezi kunifanya kitu chochote kile. Mbwa tu wewe.
We jamaa, unataka nini kwani? Au unataka kufia kwenye mikono ya watu? Una nini wewe?
Shida yangu mimi ni huyu jamaa. Kwa nini kanibia demu wangu? Hivi anajua maumivu ya mapenzi huyu?
Sikia wewe, haja kuibia. Naelewa kila kitu. Kama lengo lako tupishane na Ash, imekula kwako.
Umerudi tena wewe? Sijawahi kuona haki ya Mungu. 2000. 2000 kijana mzima. Sasa kijana, huyu mwanamke anahitaji matunzo. Na wewe pesa huna. Sasa ole wako ni kuone hapa. My friend, maji utaita mma. Watu kama hawa ni kuniachia mimi nimalizane nao tu.
Mbona Steve katoka mbio, nimepishana naye huko nje?
Ah, chana naye, mpuzi tu.
Sawa. Hata hivyo sitaki kumpa airtime. Bibi kajiandae. Tunaenda Zanzibar kwa mapumziko ya leo. Kesho tunarudi.
Babe, usinune bana, nilipata dharura kidogo. Samahani sana. Binafsi najua nakukwaza, lakini kwani umesahau ule msemo wetu kwamba mtu akikosea?
Asha, unanipenda kweli? Mbona kama umebadilika jamani?
Hapana. Mimi natamani tuwe na maisha yetu mpenzi. Naomba sana sana nielewe. Niko vitani napambana.
Hata simu zako hazipatikani. Nini kimejificha hapa?
Inabidi uniamini tu Stella. Sawa.
Fauna, nimependekeza jina lako kwa sababu naufahamu uwezo wako ufanyaji wa kazi. Kwa maana hiyo, sisi tunamiliki kampuni kwa 40% pekee. Kwa hiyo mabosi zako watakuwa ni hao wapya.
Nashukuru sana. Na vipi kuhusu bosi Ali? Maana najaribu kumtafuta kwenye simu lakini hapatikani.
Fauna, mimi sijui chochote kuhusiana na Ali. Sawa. Wewe fanya kazi yako vizuri na tena kwa ushauri. Usije ukaliongea jina la Ali mzee Mano akakusikia.
Nimekuelewa.
Hawa watu ni wapya kabisa. Kwa hiyo naomba ufanye kazi kwa uweredi, yani vizuri kabisa.
Usijali, nimekuelewa na asante sana.
Sawa. Lakini pia kuna kazi nyingine nitataka unisaidie. Na ndio maana uko hapa.
Ipi hiyo?
Bosi wenu mpya anakuja. Baada mimi kuongea naye, kisha nitaongea na wewe. Sawa sawa.
Sawa, nimekuelewa.
D. Mzima? Mbona ghafla?
Hapa ni kwetu. Kwani kuna mipaka ya kuja hapa?
Hapana, hakuna mipaka. Pole. Huyu ni dada wa kazi, lakini pia ni jirani yangu hapa. Kwa hiyo nimemuita aje kunisaidia kazi hapa.
Vizuri sana. Napenda unavyofikiria kwa haraka. Maana hata mimi nilikuwa na hilo wazo.
Naitwa Stella.
Naitwa D. Karibu sana.
Asante.
Mbona mapigo yangu ya moyo yananienda mbio jamani?
Ofisi ina mahensamu hii. Ona kitu iko. Kasoro yake ufupi tu, ila mhandsome.
Huyu dada kanipenda tayari. Ona anaponiangalia ukute hii dhari kama ya Ashi.
Sele, mzima?
Mzima.
Simu yako imenistua. Samani dada, taarifa yako ninayo. Naomba niongee na shemu wangu hapa mara moja. Kaa hapo reception.
Ah, sawa.
Ehe, kulikoni shemu? Simu kutwa nzima na bibi wangu jamani.
Wasiwasi lazima shemeji ujue.
Kwani shemu, Ashi ana mke huko kwao walipotoka?
Shemeji una wivu ujue. Sasa Asha mtolee wapi?
Nimeuliza tu. Maana nitaoa mtu kiukweli. Ah, good news. Nilikuwa Zanzibar jana, nimeshafunga ndoa tayari.
Hongera sana. No mwaliko.
Harusi inakuja. Nilitaka ndoa iwe ya haraka, nina maana yangu.
Kwa hiyo Ashi yuko wapi sasa?
Nenda nyumba ya mjini utamkuta.
Basi sawa shemu. Acha mimi nikuache endelee na kazi.
Ash, nilipita tu mara moja hapa.
Sawa, nimemwacha Joy ofisini.
Ya, aliniambia. Ndio maana nikaamua nipite hapa.
Haya, mimi napumzika kidogo maana nina uchovu sana leo.
Sawa, take your time. Stella, kwa heri.
Be.
Hope nitakuona tena.